Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunakuja mbele ya taifa la Mungu ili kuweza kufikishia wale wote wampendao Mungu na wale wote ambao wanakuwa na hali ya kuwaonea wengine huruma, ili tusaidizane kwa maombi ya kuchukulia nchi yetu ya Kongo. Nimepewa neno kwa ajili ya Kongo, lakini asitutie woga, maana ninajua vita ni vya Mungu, lakini yatupasa nasi tuwekeko hatua ya maombi na kumwambia Yesu aje tutendee mema na makuu. Katika usingizi mzito niliona nimepelekwa kwa nchi ya Kongo. Nilipopelekwa kwa nchi ya Kongo, nikaona namna shetani ambaye ilipitia katika nyoka. Niliona joka mkubwa mnene mrefu kabisa. Huyo joka alikuwa kwenye bahari, katika bahari ya nchi ya Kongo. Nyoka hiyo kubwa wakanionyesha namna inapiganisha kwenye maji, inarusha maji. Katika hali hiyo ya kupiganisha katika maji, ndipo nilikuja kuona inamfuata mtu ambaye alikuwa akielekea mahali palikuwa kampando, kama vile anataka kwenda kwenye kamlima. Unapotoka kwa mlima huo ndio naenda kwenye watu wanaishi. Na nafasi hiyo ambayo nilionyeshwa wazi bila kupapasa, niliona katika hali kwa nafasi ya Kivu, na nikaona mahali walinionyesha mahali mtu huyo alikuwa akipanda aende aelekee, ni nafasi ambayo inaitwa Sange Kihanama. Katika nafasi ambayo niliona napanda ni pale kwenye unapotoka kwenye mto wa Shange unaelekea nafasi inayoitwa Kihanama. Ndipo alipotaka kupanda aende kwa kijiji hicho, niliona yule joka mkubwa amepiganisha katika maji, akamfuata kwa kasi mtu huyo ili aweze kumla na kumumeza. Punde nikaja kuona mtu amesimamishwa kando kando, akaambiwa kemea. Akakemea mtu huyo. Alipoanza kukemea, kukaletwa ingine kundi la watu wachache ambao waliungamana pamoja naye katika hali ya kukemea nyoka hiyo kubwa ili isimmeze na kumla mtu huyo. Baadaye nikaambiwa, angalia, neno hili ikiwa limeonekana mara tena na kuonekana kwamba joka huyu mkubwa ameinuka katika bahari akitaka kumla mtu na mmeze na kummeza. Neno hili nikaambiwa ikiwa kama limekuja hapa, maana joka huyo nilimuona alikuwa na mapembe marefu, ingawa alionekana nchi kavu kichwa chake, niliona kichwa chake kilikuwa kama vile drago. Ilikuwa ni nyoka kubwa sana, sikuona mwisho wa nyoka hiyo, maana ilikuwa kubwa, nene, ndefu. Kipande chake kilikuwa baharini, kipande kingine ndicho niliona nchi kavu kikimuelekea mtu huyo ili kiweze kumumeza. Na nyoka hiyo ilikuwa nafanana kichwa chake kama cha drago, kilikuwa na mapembe marefu. Basi baada ya hapo ndipo nilikuja kuambiwa, angalia, kwa safari hii ambayo rais wa Kongo ameenda katika hii mizunguko mizunguko yake ya kuendaenda safarini. Lakini nikaambiwa kwa safari hii ambayo ameenda Israeli, Itali na nafasi zingine, hizo nafasi hii turu ambayo ameenda huko, angalia kitu ambacho amefanya rais wenu wa Kongo. Eti kwamba rais wetu amekwenda kuzitoa kafara katika hizi safari zake anazokwenda na kurudi. Bwana tusaidie sana. Eti hiyo ndiyo kafara ambayo rais wa Kongo amekwenda kuitoa kwa kusheta nchi ya Kongo mikononi mwa Ibilisi. Baadaye nikaona ndiyo sababu nyoka hiyo ilikwenda kuonekana kwenye bahari, kwa sababu ni sakrifisi ambazo zimetolewa tena kwa nchi yetu ya Kongo ili pamwagike damu. Lakini kwa jina la Yesu haitafanikiwa wala haitafaulu. Sakrifisi hizo hazitafanikiwa ikiwa wewe na mimi watu wa Kongo tutakwenda kujiombea ulinzi na utawala wa Yesu mwenyewe aje aitawale nchi ya Kongo. Bwana sifiwe sana. Tuiombee nchi yetu ya Kongo, maana yako tena masakrifisi ambayo yamekwisha kutolewa, yako makafara ambayo yamekwisha kutolewa, lakini ni wajibu wetu wa Kongomani tuweze kuombea nchi yetu ya Kongo na watu wetu wa Kongo, ili Mungu ashuke mwenyewe apiganishe kafara hizo zisiweze kutendeka na kufanyika katika nchi yetu ya Kongo. Ndipo nilikuja kuoneshwa mtu huyo ambaye amekabidhiwa hali akemeye kwa ajili ya kupinga kafara hiyo isitolewe, isifanyike, wala umwagaji wa damu huo usifanyike kwa nchi ya Kongo. Akakemea pamoja na lile kundi la watu wachache ambalo walisaidizana naye. Baadaye nikakuja kuonyeshwa mahali wamefanyia sakrifisi hiyo. Ni nafasi ya kutisha, lakini hakuna kinachomtisha Mungu. Baada ya hapo nikaambiwa, angalia kitu ambacho kinakuja kuleta sasa ukombozi, ni watu wasimame na Mungu ili Mungu mwenyewe wapigane. Nikaja kuona mtu aliyeteuliwa amewekwa katikati ya watu wale ambao walikuwa wakiomba na kukemea pamoja naye. Mtu yule akawekwa katikati ya kundi lile la watu wachache. Ndipo nilikuja kuona wamemruhusu na kumuambia mtu yule aliyewekwa katikati ya kundi la watu wachache wakikemea, akaambiwa imbisha wimbo ili mapambano yaweze kuingia sasa. Uimbishe wimbo huo. Wimbo ni kama vile wanapoimba wimbo wa kitaifa wanapotaka kupandisha bendera la nchi. Ndio wimbo niliona wamemwambia aimbe. Ni kama vile wanapotaka kupandisha bendera kwa nchi wanaimbaga l'hymne national. Ila nilikuja kuona kwa uongozi wa Roho Mtakatifu mtu yule aliyeambiwa kwamba aweze kuantone na kuimbisha wimbo ili Bwana aje apambane na adui wa Kongo, ni wimbo ambao niliona ameinua, ni wimbo wa kwenye kitabu cha nyimbo za wokovu, ndiyo l'hymne nationale ya nchi ya Kongo. Niliona mtu huyo amepewa na Roho Mtakatifu aimbishe ili Bwana aje apambane na kupigana na adui wa nchi ya Kongo. Ndipo mtu yule niliona anaimba wimbo ambao unapatikana kwenye kitabu cha nyimbo za wokovu, na ndipo alipoanza kuimba versi ya tatu na pambio, nikaona mapambano yanaingia kwa nchi ya Kongo. Nikaona wanasakaje na kusambaratisha mahali pale walikwenda kutoshea kafara, ambapo rais amekwenda kutoshea kafara. Ni rais huyu ambaye iko kwenye kiti Kwa siku ya leo. Huyu rais ambaye yuko kwenye utawala au kwenye uongozi ndiye nilionyeshwa ameitoa kafara kwa hizi safari ambazo amezifanya kwenda Italia na Israeli na nafasi nyingine. Bwana tusaidie. Na nikaona ushindi upo ikiwa kama tutashikamana mikono na kumwambia Yesu apigane. Maana nilisikia wimbo huo uliimbwa, ndiyo ilikuwa limne nasionale ya nchi ya Kongo kwa kuweza kuingia Mungu mwenyewe aingie vitani. Na Mungu kweli nikaona amepitia huyo mtu na akaingia mahali wametoshea kafara, na akaomba na akakemea na akaharibu na kusambaratisha kafara zilizotolewa na huyu rais ambaye yuko kwenye utawala. Hiyo ndiyo salamu ambayo imekuja kwetu Wakongomani, nami nikaona niwafikishie watakatifu wampendao Mungu. Shalom, shalom.